Katika mkutano ulioitishwa na FEC siku hii ya Jumatano Julai 15 mwaka wa 2020 mjini Moba Port, wanabiashara wanaoingiza bidhaa ya chakula kutoka nchi ya nje wamedai kuongezeka kwa bei ya kodi ya chakula kutoka nje. Wameituhumu idara ya OCC, biashara ya nje, DGDA, Besestange na Douane kuzidisha bei ya kodi ya chakula kutoka nje na kuitaka FEC kujadiliana na viongozi wa serikali, la sivyo wataandamana dhidi ya idara hiyo ya serikali.
Mbele tulikuwa tunalipa ni 800 francs, tunatoka mu 800 francs tunaruka 2000, 2000 tunakuwa leo 3000 francs, ni ya mingi sana.
Mataxe tuko nalipa, tunaonekana kama vile sie tunakuwa ba profane, manake kuanzia douane, OCC kwenda commerce extérieur, manake mtu tu analamuka tu anakuwa anaweka taxe.
Ça veut dire ku Moba sisi tuko na gouvernement ingine, Kinshasa na gouvernement ingine na Kalemie na gouvernement ingine.
Kumbuka hapa kulikuwaka arrêté kusema kama tusilipe chakula depuis mwezi wa tatu, lakini chakula tuko nenda tu nalipa tena, mataxe na zili njo kupanda.
Ramazani Ndechi, mwenyekiti wa FEC kwa muda, ameshuhudia madai hayo.
Madai ya wafanyabiashara wenye kuleta chakula kutosha nje ya nchi kuingiza hapa mjini Moba ni kweli, madai yao sio ya ongo, hapana.
Tarafa ya Moba inajipatia chakula kingi kikiwemo mchele, mafuta, sukari na chumvi kutoka nje. Nikiripoti kwa niaba ya Moba Star Extension Media, Isidore Kashulo kutoka Moba, jimbo la Tanganyika, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Afrika ya Kati.